Maji wa Kidanstars. Huo ndo mwili wa hayati aliyekuwa daktari wa klabu ya Simba Dr. Yasin Gembe ambao umefika hapa yalipo makazi yake, hapa ambako ni nyumbani kwake Boko Magengeni. Unaweza kushuhudia namna ambavyo ndugu jamaa na marafiki, lakini pia viongozi wa klabu ya Simba wakiwa wameshikamana na familia katika kushusha mwili wa aliyekuwa daktari wa klabu ya Simba kwa miaka 7. Amepata kuitumikia klabu ya Simba ya wakubwa, senior team ya wanaume. Daktari wa klabu ya Simba, na unayemwona hapo ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiwa pamoja na waandamizi viongozi wa klabu ya Simba, Asha Baraka pia akiwa hapo. Unaweza kuona akiwa anajadili mambo mawili matatu, wakati huu ukiwa mwili tayari umeshafika na taratibu zikisubiri kuagwa na familia na baadhi ya majirani. Lakini pia hapa tunasubiri kuiona klabu ya Simba kuanzia wachezaji wa senior team, timu za vijana zote mbili under 20 na chini ya miaka 17 pamoja na timu ya wanawake, na wao wafike kuja kutoa heshima ya mwisho. Na hapo mida kuanzia saa 7 mwili wa marehemu Dr. Yasin Gembe utakuwa unaanza safari kuelekea yalipo makazi yake ya mwisho katika mkoa ama jiji la Tanga, katika ile wilaya ya Korogwe. Wamesema pale Old Korogwe ndipo atakapokwenda kuhifadhiwa katika nyumba yake ya mwisho ya milele. Ni msiba, ni msiba, ni majonzi, ni majonzi, ni majonzi kwelikweli kwa wapenzi wa mchezo wa soka, kwa mashabiki, wanachama wa klabu ya Simba, lakini pia kwa familia ya Dr. Yasin Gambe ambaye kwa sasa ni hatunaye tena duniani baada ya taarifa kutoka kupatwa na mauti akiwa katika hospitali ya Moi wakati akipambania uhai wake. Tupo maeneo ya makazi alikuwa anatumia Dr. Yasin Gambe, maeneo ya Boko Dovya. Ukifika Magengeni hapa ndipo ambapo msiba ulipo. Tunaye shabiki mwanachama wa klabu ya Simba ambaye naye amefika hapa. Pasi nyingi zinapigwa, lakini leo akiwa katika hali ya huzuni kubwa. Kwanza pasi milioni, pole kwa msiba, japo ni msiba wetu wote.
Shapoa yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumekutana hapa kwenye tatizo kama hili ambalo binadamu yote lazima limkute, isipokuwa mbaya zaidi kutangulia tu. Yani mtu akishatangulia basi wote mliobaki huku nyuma, na kama mlikuwa mnaishi naye vizuri, mnakuwa kwa kweli mko katika hali ya simanzi. Msiba unazidi kuniumiza mno, kwa sababu nikifuatilia mwaka jana mwezi kama huu tulimpoteza jemedali wetu wa Simba Sports, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri, swebangu kipenzi ambaye mimi nilikuwa nampenda sana, Anspop. Tulimpoteza mwezi kama huu mwaka jana. Sasa nikikumbuka msiba ule, nikikumbuka na msiba huu na juzi kati hapa msiba imefatana fatana, yani da, kwa kweli ndio hivyo, tuko kwenye majonzi makubwa sana kakaangu. Msiba mkubwa kwetu sisi wana Simba na hasa tulikuwa karibu na Dr. Yasin Gembe ambaye mimi nilikuwa namuitaga mzungu. Alikuwa na tabia moja ya kizungu, hata ukiumwa maradhi ya aina yoyote, malaria nini, wewe ukimpigia simu muda wote Yasin fast tu anakuambia nenda kwa daktari fulani, mwambie akusaidie hivi na hivi, wewe mtajie mimi fulani. Kwa kweli kwangu mimi hana baya, moyo mweupe sana marehemu Yasin Gembe kaka.
Miaka 7 ndani ya klabu ya Simba akihudumia Simba ya wakubwa, azungumza senior team, lakini wakati huo wa mauti alikuwa akihudumia timu za vijana za klabu ya Simba. Alikuwa ni mtiifu sana. Kwako wana Simba na Tanzania wanatakiwa wajue Dr. Gembe alikuwa ni mtu namna gani kwenye maisha yako.
Dr. Gembe kwangu mimi alikuwa ni msikivu. Alikuwa pamoja na daktari, lakini alikuwa kama kocha mchezaji vile vile. Yani alikuwa daktari, alikuwa kama kocha, alikuwa msikivu na mshauri wa jambo lolote utakalomuuliza, yuko mwepesi mno sana kukusaidia. Nilikuwa na mamangu alikuwa anaumwaga ganzi nakumbuka ya mguu. Nishakumfuataga Gembe, kamuelezea ile ganzi hii tatizo ilikuwa hivi, sindano alichomwaga, akaniambia dawa zake tumia hizi na hizi, na kweli nilivyomwambia Gembe dawa zile alivyonielekeza kweli zilimsaidia mamangu mpaka leo yuko fiti. Kwa hiyo akai mwezi lazima akuulize mama anaendeleaje, familia inaendeleaje. Yani alikuwa ni mwepesi mno wa kujua maisha ya watu, hasa kwa mambo mema, sio kwa mambo mabaya. Anapenda watu waishi vizuri. Na isitoshe katika kumbukumbu zangu zingine maeneo ya Port View pale. Namkumbuka vizuri mno kipindi kile tuko na kina Sunzu, akina Musa Mude wale, kina Singano ndo anachipukia chipukia, kina Mkude, kina Kapombe hawa. Timu ilikuwa ikitoka zake gym Welcome kule. Godfrey Kinyange Kaburu mimi alinihakikishia kwamba hakikisha timu ikitoka huko hapa wanapata chakula kama wiki mbili hivi kwa asubuhi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasimamia lile zoezi kwa wachezaji wote kupata zile bidhaa zote kwa muda ule wa asubuhi. Kwa hiyo yeye sana sana alikuwa akinielewesha mimi, hakikisha wachezaji maji utakayowekea ya kunywa wasipate maji ya baridi, wote wanywe maji ya moto. Zingatia sana hilo. Na kweli nilisimamia hilo zoezi vizuri na sikuamini daktari anakuambia jambo, kumbe amekaa pembeni ananiangalia kweli mimi nasimamia lile jambo. Kwa hiyo baada ya kumaliza lile jambo kama wiki mbili hivi nafikiri, wiki mbili zilikuwa zile zilivyoisha, nikashangaa tu akanipa posho, akamwambia bwana, nilikuwa nakufuatilia bila mwenyewe kujua, na kweli nilikuambia wachezaji wapate maji ya kunywa ya moto wakitoka mazoezini, na kweli ile zoezi langu umelinyosha vizuri. Kwa hiyo nakushukuru. Nini pa hela kidogo, nikaona da, huyu kweli ni binadamu fulani ambaye anajua mtu. Kwa mfano ukitaka kufanya jambo fulani ukileka katika mazingira yaliyonyoka unaenda naye level. Kwa hiyo ndio hicho sana sana Yasin Gembe sitomsahau. Ndio maana umeniona leo kutoka zangu church Parokia Takatifu Mburahati nimefika hapa kwenye msiba. Kwa hiyo msiba kwangu mimi ni mkubwa sana. Nimepoteza daktari mmoja shupavu, nimepoteza daktari mmoja jembe. Kwa kweli Gembe mashine mashine kakaangu.
Wakati tunazungumza na familia.